Asante sana Charles Mebea kutoka Kagera. Baadhi ya wadau wa habari wamekutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii na kuiomba kamati hiyo kutoa muda hadi mwezi Februari mwakani ili waweze kujadili na kukusanya maoni ya wadau wengine kabla ya kutungwa kwa sheria ya huduma za habari.
Wadau waliofika mbele ya kamati ni wawakilishi wa wamiliki wa vyombo vya habari MOAT, Jukwaa la Wahariri, Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Baraza la Habari MCT. Idi Maalim ameandaa taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii kilichokusudiwa kupata maoni kutoka kwa wadau wa habari kimeahirishwa ili kutoa fursa ya kujipanga upya kwa mchakato wa muswada wa habari. Hatua hiyo inafuatia baadhi ya wadau waliofika mbele ya kamati hiyo kuomba muda wa ziada ili kuendelea kukusanya maoni kutoka kwa wanachama wao. Hatua hii ikija baada ya baadhi ya wabunge kuibuka na hoja kadhaa.
Nilikuwa naomba waziri aweze kutueleza ni kwa kiwango gani hawa wadau ambao wako mbele ya kamati yetu leo wameshirikishwa mpaka kupata hii product ya mwisho ya mswada.
Swali la msingi hapa aliouliza Zito ni kwamba tupate uhakika kwamba je, hao wadau wameshirikishwa kiasi gani?
Baadhi ya wadau wameomba kuongezewa muda.
Naomba nisikilizwe mwenyekiti, ni kwamba hitimisho ambalo tunalo kama wamiliki wa vyombo vya habari, tuna ombi moja tu, mtupatie muda kidogo tuweze kukamilisha. Na muda huu sio kwamba kuna ile ni agenda ya buy time, hapana. Kinachoombwa ni kwamba ikiwezekana mswada huu usomwe mwezi Februari kusudi hapa katikati tukamilishe zoezi hilo bila kuleta vipengele vingine vya kuonekana kama tuna buy time.
Sheria hii tunayoitunga inaweza ikakaa kwa miaka zaidi ya 100. Sheria tunayoiondoa imekuwepo kwa miaka 40. Sasa tunadhani ili kutenda haki tuisambaze hadi mikoani waipate ili washiriki huu mchakato vyema.
Binafsi nimeuona huu mswada ni dude kubwa, lina mambo mengi, tukikurupuka tunaweza tusiwe pale tulipotaka au tunapodhamiria kuwa kwa tasnia na serikali kwa ujumla. Asante sana.
Kinachofanyika hapa, ili sheria iwe na uhalali, ni lazima itoke chini, na ndio umuhimu wa kushirikisha wadau wengi. Kwa hiyo mimi kama waziri kivuli naunga mkono maombi ya wadau ambao wameomba ili swala lipelekwe mpaka Februari.
Pamoja na umuhimu huo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Huduma za Jamii Peter Serukamba amesema anatoa wiki moja kukamilisha na kuwasilisha maoni hayo.
Nimeahirisha kamati ili twende tukajiandae zaidi kama kamati. Kesho tukija tunaendelea na kutunga hii sheria. La kwanza. La pili, swala wadau nimewapa wiki moja wawe wameleta maoni yao kwa maandishi mpaka Jumatano ya wiki ijayo.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Naam, kutoka Dodoma tunarejea Dar es Salaam. Kuelekea miaka 71 tangu